Jinsi ya kujibu maswali ya ufahamu. Kwa hivyo tutaandika tu upesi upesi, wakati huo huo tukiwakaribisha watu kwenye kipindi. Nasikitika baadhi ya wengine wanaingia kwenye kipindi wakiwa wamechelewa sana. Hata hivyo hamna neno. Hatua ya kwanza tunasema kwamba soma ufahamu upesi kwa mara ya kwanza. Tuandike tafadhali. Soma ufahamu upesi kwa mara ya kwanza ili
Nini? Si inafaa kuamka hizo na hizo vitu.
soma ufahamu upesi kwa mara ya kwanza ili kupata
One capsule will provide people.
ujumbe,
I don't know what. You know, purchase.
ili kupata ujumbe kamili. Kuna watu ambao wanapiga domo. Tafadhali, kama upo kwenye mazingira ya kelele, naomba ufyate ulimi. Kwa hivyo tunasema kwamba soma ufahamu upesi kwa mara ya kwanza ili kupata ujumbe kamili, kuelewa, tuseme kufuata matukio au kisa au maelezo. Pili, natumai watu wanaandika. Pili, rejelea kusoma ufahamu kwa mara ya pili ukipigia mistari maneno mapya au msamiati, fani za lugha mbalimbali, fani za lugha kama vile misemo, methali, labda tashbihi, labda sitiara na kadhalika. Tatu, soma maswali ya ufahamu ukiyahusisha moja kwa moja, ukiyahusisha moja kwa moja na aya za ufahamu ili kupigia mistari sentensi zenye majibu katika ufahamu.
Nne, jibu maswali yenyewe, jibu maswali yenyewe kwa makini ukirejelea ufahamu. Tano, katika viteuzi tunasema kwamba katika viteuzi vyenye utata au vinavyofanana ama vyenye majibu yote yatokanayo na ufahamu, yatokanayo na ufahamu, chagua jawabu lenye uzito mkubwa au uzito mwingi. Tuseme chagua jawabu lenye uzito mwingi, chagua jawabu lenye uzito mwingi ama lenye maelezo mengi au kamilifu, Sita, kichwa mwafaka cha ufahamu, kichwa mwafaka cha ufahamu sharti kiwe chenye ujumbe wa jumla unaotawala au uliotawala ufahamu. Kwa hivyo nimedondoa hapa mikakati kabambe, jumla ya hoja 6 ambazo unafaa kuzingatia katika kujibu maswali ya ufahamu. Nitaelezea tu kwa kifupi hapa ili kama kuna mtu ambaye ana swali ama tashwishi aulize. Hatua za kwanza mbili tumesema ni kusoma ufahamu mara mbili. Kwa hivyo mara ya kwanza utasoma tu upesi upesi ili kupata ujumbe unaowasilishwa kwenye ufahamu huo. Na wakati unapata ule ujumbe unapata kujua masuala makuu ambayo yameweza kuangaziwa. Katika hatua ya pili unarejelea kuusoma ule ufahamu kwa kuzingatia sasa maneno mapya au misamiati. Pia unapigia mistari fani za lugha kama vile misemo, methali, tashbihi, stiara na kadhalika. Walakini usisahau kuangazia mambo yafuatayo. Pia angazia wakati. Pia angazia wakati. Kwa mfano, kama ni wakati uliopita, ujao, uliopita, uliopo na kadhalika. Vile vile tunasema kwamba katika hatua ya tatu unasoma maswali ya ufahamu ukiyahusisha moja kwa moja na aya za ufahamu na kuzipigia sentensi zenye majibu mstari. Nina maana gani hapa? Kwamba unaposoma swali, kwa mfano swali la 31, mara nyingi katika maswali ya ufahamu huwa tunatunga maswali ya ufahamu tukifuata utaratibu na mtiririko wa aya katika ufahamu wenyewe. Na nasema hivi kwamba kumaanisha eti kwamba kama ni swali la 31 linakuja katika aya ya kwanza. Kama ni swali la ufahamu wa pili, swali la 41 linatoka katika aya ya kwanza. Kwa hivyo unaposoma swali unarejelea ile aya na unapigia mstari ile sentensi ambayo unaamini kwamba inabeba jawabu la swali lenyewe. Kwa hivyo ukirejelea hali hizo, swali la 32, la 33 na 4 mfululizo hadi swali la mwisho. Ukishahusisha maswali haya ya ufahamu na sehemu zenye majibu, itakuwa njia rahisi na utakuwa na wakati mwepesi wa sasa kufanya nini? Kuyajibu maswali yale kwa utaratibu, kwa umakini na pia kwa uweledi unaostahili. Katika hatua hii ya kujibu maswali yenyewe sasa kwa makini, ukirejelea ufahamu, mwanafunzi kumbuka kwamba huwa katika kila ufahamu, licha ya kuyapanga maswali kufuatana na ule mtiririko wa aya za ufahamu wenyewe, kuna maswali mawili angalau ambayo yatatungwa kutokana na ujumbe wote wa jumla. Kwa hivyo kuna maswali mawili ambayo yatakuhitaji kuyajibu kutokana na ufahamu wa yale maswala ambayo yametajwa ama matukio ama ujumbe wote wa ufahamu. Hivyo basi, kwa kufanya hivyo, ulivyosoma mara ya kwanza na mara ya pili, huwa unaweza sasa kumudu na kuelewa ujumbe wenyewe vyema kwenye akili yako na kuyahifadhi. Nambari 5 nikasema kwamba katika viteuzi, wanafunzi, ninapoongelea viteuzi, viteuzi ni majibu yaliyopendekezwa. Kwa mfano, viteuzi huwa ni A, B, C au D. Katika kila mtihani, hasa katika shule za msingi, huwa unapewa viteuzi vinne ili uchague kiteuzi ambacho ni mwafaka zaidi kama jawabu la swali lenyewe. Kwa hivyo katika viteuzi hivi vinne kuna A, kuna B, kuna C na kuna D. Katika viteuzi vyenye utata, kwa sababu unaweza pata swali la ufahamu umepewa A, ukiangalia A inatokana na ufahamu, ukiangalia B inatokana na ufahamu, C ipo kwenye ufahamu, D ipo kwenye ufahamu. Sasa unachanganyikiwa kwa sababu unaona kuna uwezekano kwamba yote ni majibu. Utaona kwamba yote ni majibu. La hasha, lazima kuwe na jawabu moja tu ambalo ni bora zaidi kwa mengine. Kwa hivyo lazima tujue kwamba katika viteuzi au majibu yaliyopendekezwa ambayo yana utata au yanayofanana ama yenye majibu yote yatokanayo na ufahamu, chagua jawabu lenye uzito mwingi ama lenye maelezo mengi au maelezo kamilifu. Na hapa nitatoa mfano na nasihi watu wasikize huu mfano kwa makini, kwa sababu nitasimulia tu, sitaandika. Watu wafuate kwa makini, kwa sababu nitauliza maswali na nitasimulia mara moja tu. Maradhi yaliyotokana na virusi vya korona yalipochipuka na kusambaa kote ulimwenguni, yalizua taharuki na wasiwasi mwingi miongoni mwa wanadamu. Shughuli nyingi zilitatizika. Usafiri wa ndege ulisimamishwa, Shughuli za biashara zilisitishwa, mashirika mbalimbali yalisimamisha shughuli na kuwasimamisha wafanyikazi, kazi zao kwa muda bila malipo, na wengine hata kufutwa kazi kutokana na viwanda kusimamishwa ama kusimamisha operesheni. Hata taasisi za kiserikali pia zilisitisha shughuli na mambo yakaharibika. Hali hii iliwafanya wengi kuanza kuselelea katika lindi la umaskini, wakipata taabu na mashaka makuu, kwani kupata chochote kitakachoashiria mkono kwenda kinywani kilisalia kuwa kitendawili kigumu ambacho wengi hasa wale maskini hohehahe walihangaishwa nalo. Swali langu la kwanza, kulipozuka virusi vya korona, ni yapi yalitendeka? A, usafiri ulisimamishwa. B, watu walifutwa kazi. C, biashara zilisimamishwa. D, uchumi uliharibika. Nani atatupa jawabu? Yeyote ambaye atajaribu? Abdi Malik,
Uchumi uliharibika.
uchumi uliharibika. Safi kabisa, kwa sababu yale mengine tuliyotaja A, B na C hatukuwa ni kila kiteuzi kimetaja tu. Kwa mfano A imetaja tu usafiri peke yake, lakini katika ufahamu tumetajiwa usafiri, tumetajiwa biashara, tumetajiwa kazi kupotea, tumetajiwa shughuli kusitishwa. Ukiangalia B tumeongelea watu kufutwa kazi, imewacha biashara. Ukiangalia cha, biashara zilisimamishwa, imeacha kufutwa kazi, imeacha kusitisha safari za ndege. Kwa hivyo jawabu ambalo limejumulisha yote ni kusema uchumi ulisambaratika, kwa sababu neno uchumi limebeba usafiri, neno uchumi limebeba biashara, neno uchumi limebeba nafasi za kazi, neno uchumi limebeba viwanda na taasisi mbalimbali za kuajiri wafanyikazi. Kwa hivyo tuelewe kwamba ukipata vile viteuzi ambavyo vina majibu yanayokaribiana, makinika mwanafunzi, ili uteue ama uchague kile kiteuzi chenye uzito ambacho kimejumlisha habari hizo zote na kimeshirikisha mambo yote ambayo yametajwa katika ufahamu. Kisha mwisho tunasema kwamba huwa kunakuwa na swali la kukuuliza mada mwafaka ama kichwa mwafaka kutokana na ufahamu. Kwa hivyo ili kubaini mada ama kichwa kinachofaa zaidi, vile vile rejelea mada ambayo imepeana ujumbe kwa jumla. Na hapa pia nitawasihi watu watege masikio, niendeleze kusimulia ufahamu wangu, na kutokana na ufahamu nitauliza watu wateue mada mwafaka. Kuwakumbusha tu wale labda ambao hawakuwa makini, nilianza kwa kusimulia swala zima la kuzuka na kusambaa kwa virusi vya korona ambavyo vilizua taharuki ulimwenguni kote, vikasababisha shughuli za usafiri kusimamishwa, ikasababisha watu kupoteza kazi zao, huku wengine wakisimamishwa kazi bila malipo, ikasababisha biashara za watu kusimama, ikasababisha viwanda na mashirika mbalimbali kusimamisha shughuli, vikazua njaa kote. Hata hivyo, kuna mabwenyenye ambao walichukulia suala hili zima la virusi vya korona kujilimbikizia mali na kujaza matumbo yao. Kila taifa lilikuwa mbioni kutafuta fedha na rasilimali kabambe ili kununua vifaa na dawa za aina mbalimbali ili kujaribu kusaidia na kusetiri wananchi wake dhidi ya virusi hivi. Nchini Kenya serikali ilichukua hatua za dharura ikatenga mabilioni ya pesa na kuzipeana kwenye Wizara ya Afya na ile ya Ulinzi ili kupigana vita na virusi hivi, kujaribu kuzuia makali yake yasiwaangamize wananchi. Hata hivyo, hawa mabwenyenye walitumia mabilioni hayo visivyo, wakayafuja, wakayaweka mifukoni na wengine hata kufaidi jamaa zao. Haikuchukua muda kukatokea kashfa ya KEMSA iliyozaa mabilionea wa korona. Muda si muda, wahisani na wafadhili wa mataifa mengine ya ughaibuni waliweza kuleta vifaa na hela ili kupeana msaada kwa wananchi maskini hohehahe walioathirika zaidi kutokana na virusi hivi. Ole wetu, vile vifaa vilivyoletwa vikiwemo vile vya mwanabiashara almaarufu Jack Ma havikuwafikia wananchi maskini. Badala yake vilisafirishwa hadi nchi zingine na kupigwa bei na mabwenyenye na viongozi waliokuwa mstari wa mbele wakisema eti wanapigana na virusi hivi. Mwishowe waliweza kuiba bidhaa hizo wakauza na wakajilimbikizia pesa hizo kwenye akaunti zao binafsi. Kwingineko, barakoa zilizotolewa na serikali ili kuwagawia wananchi wasiojiweza nazo zilimea miguu na kupotea, zikawa hazipatikani, hazionekani. Wananchi maskini walizidi kuteseka huku wakigugunwa na virusi hivi hatari vya korona. I say, hata wanasiasa nao walichukua fursa hiyo ili kufuja mali ya umma iliyokuwa imedhamiriwa kufanyia maendeleo ya kukuza uchumi wa nchi. Kutokana na wasiwasi, hofu na kuchanganyikiwa kwa shughuli nzima za taifa, viongozi mbalimbali wakiwemo magavana walichukua hela za serikali na kuzifyonza na kujifaidi wao wenyewe na jamaa zao. Kufikia hapo, wanafunzi, swali langu ni hili: ni mada ipi itakayofaa ufahamu huu zaidi? A, virusi vya korona. B, masaibu ya korona. C, umaskini wa wananchi. D, ufisadi. Nani atajaribu? Nitarudia tena, ni kichwa kipi mwafaka cha ufahamu? A, virusi vya korona. B, masaibu ya korona. C, umasikini. D, ufisadi. Aha. Kuna jamaa anajiita Ben. Kama unanipata Ben,
Naam. Ufisadi.
paza sauti Ben.
Ufisadi.
Ufisadi. Safi kabisa. Ni ufisadi kwa sababu katika ule ufahamu, aya ya kwanza iliangazia kuzuka kwa virusi vya korona, lakini maelezo mengi, masimulizi mengi yametawala ufisadi, na ufisadi huu ulitokana tu na swala hili la kuibuka kwa korona. Kwa hivyo kichwa mwafaka ni ufisadi, na ufisadi wenyewe ulitawala na ukasheheni kwa kisingizio cha virusi vya korona. Sasa nasisitiza hapa kwamba unapochagua kichwa mwafaka cha ufahamu, tafadhali teua mada ama kichwa ambacho kimetawala ufahamu wote kwa jumla. Na pia nikaandika pale chini, nikakukumbusha tu mwanafunzi kwamba Pia angazia wakati. Matukio yenyewe yanatokea wakati upi? Je, ni wakati ujao? Je, ni wakati uliopita? Je, ni wakati uliopo? Na kadhalika. Ili unapojibu maswali yako ya ufahamu uwe na ule ufahamu, kwa sababu mtu anayemtunzi wa maswali anaweza akakupiga chenga tu ama akakupiga dafurao kwa kuchanganya, kwa kutumia nyakati mbalimbali, lakini ujumbe ni ule ule, tofauti ikawa ni nyakati. Kwa hivyo tumakinike sana. Labda tu lile ambalo ningeongeza la mwisho hapa, lile ambalo ningeongeza tu la mwisho hapa ni kwamba maana na matumizi ya msamiati yatokane na jinsi yalivyotumika katika ufahamu na jinsi yalivyotumika katika ufahamu, wala si kamusi, wala si maelezo ya kamusi, wala si maelezo ya kamusi. Na dokeza sehemu hii kwa sababu wanafunzi wengi tu hupata matatizo, na wakati wanapata matatizo hapa huwa wanapata maswali ya msamiati, na katika maswali ya msamiati huwa kuna viteuzi viwili ambavyo huwa vinakutatiza mwanafunzi. Kiteuzi cha kwanza huwa unapewa pendekezo la maana ya msamiati kutokana na kamusi, na wanafunzi wengi huishia kuchagua jawabu lenye maana kutokana na kamusi pasipo na kufahamu na kubaini kwamba jinsi neno hilo linatumika katika ufahamu, huenda yule mwandishi wa ule ufahamu alikuwa analenga matumizi mengine kutokana na ufahamu. Kwa hivyo jawabu ambalo utateua kutokana na swali hilo la msamiati, wanafunzi, tafadhali teua maelezo ya maana ya msamiati kulingana na jinsi yametumika katika ufahamu kimuktadha. Jinsi yametumika kimuktadha, kwa sababu yanavyotumika kimuktadha ni tofauti kabisa na maana ya methali, samahani, na maana ya kamusi. Kufikia hapo wanafunzi, naomba niulizwe maswali. Iwapo kuna yeyote ambaye ana swali, naomba niulizwe. Kwa sababu naona zimesalia tu dakika 2 ili kipindi kukamilika, na naamini kwamba watu watahitaji muda angalau kama dakika 10 kujiandaa kwa kipindi kijacho. Kwa hivyo singependa kuhitilafiana na utaratibu wenu. Kwa hivyo yeyote ambaye ana swali, tafadhali ni wakati wa kuuliza maswali. Kama hakuna maswali, basi natumai kila mmoja wenu ameandika yale maelezo, na pia kimya chenu kiwe kinaashiria kwamba watu wameelewa jinsi ya kujibu maswali ya ufahamu. Kwa hivyo kipindi chetu kitakachofuata tutatumia mbinu hii, tutatumia utaratibu huu ili kujaribu sasa kujibu maswali halisi ya ufahamu ili kufanyia mazoezi. Na swala hili nzima linataka mwanafunzi uwe mvumilivu, uwe mstahimilivu, uwe mzingatifu na usiwe na pupa wala papara, kwa sababu ukiwa na haraka haraka huenda ukakosa kupata alama zinazostahiki katika kazi hii ya ufahamu. Kwa hivyo tutatafuta muda mwafaka katika kipindi kijacho ili turejelee fahamu mbili za ule mjarabu ambao tulikuwa tukiurejelea katika marudio. Kisha vile vile nami nitatafuta mjarabu mwingine nikawapa mazoezi ya ufahamu ili tuone iwapo watu wataweza kuwa na uzoefu na umilisi wa jinsi hii ya kujibu maswali ya ufahamu. Kufikia hapo wanafunzi, wacha mimi niwatakie kila laheri, siku njema na niwatakie wikendi nzuri mapema hii. Asanteni sana wanafunzi, mjiandae kwa kuhudhuria vipindi vya masomo mengine. Haya, bye bye.
Three.